Bifu linaendelea kutaradadi kati ya Gigy Money pamoja pia na Shoga almaarufu kama Anko T, ambaye sasa bifu hili tunaweza tukasema kwamba limefikia pabaya. Majibu aliyoweza kuyazungumza dada yetu Gigy Money na hata alivyoweza kujirekodi na kuweza kuposti kwenye akaunti yake kwenye Insta story, na tunategemea kwa Gigy Money aweze kuingia live kwa ajili ya Anko T. Of course kwa wale ambao walisikiliza na kuona ile video ya Gigy Money, ni majibu ambayo unaona kwamba kwa Anko T aisee labda ajikaze tu kwa sababu amejaliwa kuzungumza na kuongea maneno ya shombo, lakini kwa yale maneno ni maneno ambayo yanauma na ni maneno ya ukweli. Kiuhalisia nafikiri Watanzania ifike mahala haya maswala ambayo yamekuwa yakipewa headline kubwa, mtu kama Anko T ambaye ni shoga alafu ni maarufu alafu anasapotiwa alafu anapendwa zaidi. Nitakutolea mfano moja kati ya nchi ambayo hivi sasa inapambana na ushoga na ni nchi inayotoka katika bara la Afrika, nchi ya Burkina Faso. Sasa ni maswala ambayo tunaona kwamba hata wananchi ambao ni mashabiki wenyewe wamekuwa wakimsapoti sana Anko T. Yaani kiuhalisia nikizungumzia moja kati ya mashoga ambao wanapendwa na wanafuatiliwa sana, basi huwezi ukamwacha Juma Lokole, Dr. Kumbuka, lakini pia kwa hivi sasa ambaye ni trending shoga, basi huwezi ukamwacha Anko T, na ndo hatua ambayo tumeweza kufikia huku, kwa sababu ni lazima atakuwa akiendelea kuwa influence baadhi ya vijana na kuharibu vizazi hadi vizazi. Kwa hiyo hata baadhi ya mashabiki ambao pia wamekuwa wakifuatilia huu mkasa unaoendelea baina ya Anko T pamoja pia na Gigy Money, yani hata Anko T azungumze vipi au amchambe vipi au maneno gani atakayozungumza kwa Gigy Money, lakini unaona kwamba kiuhalisia Gigy Money ana haki ya kuzungumza hayo maneno, hata kama yanaonekana kuwa ni maneno makali, lakini naweza nikasema kwamba yeye Anko T ndo ameyataka haya yote ambayo Gigy Money ameweza kuyazungumza. Of course ningependa kukunukuu kile kilichozungumzwa na Gigy Money, lakini sidhani kama ni muda mwafaka na muda sahihi wa mimi kuweza kusema hayo maneno kutokana pia na ukali na yale aliyoyazungumza dada yetu Gigy Money, lakini ukweli ni kwamba alichosemwa na alichoambiwa Anko T kiko sahihi. Labda niseme tu baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimsapoti na kumtia ujinga, lakini jambo analolifanya na kuliendekeza tena kujiweka public na kulazimisha pia umaarufu siku hadi siku kwa sababu ya mambo ya kipumbavu, basi ni jambo ambalo halijakaa sawa na halijakaa vizuri kwa tamaduni za Kitanzania, lakini pia na hata tamaduni pia za Kiafrika. Sasa sina la ziada, lakini cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.